Mahali wengine wamefika.
Katibu katika Wizara ya Mawasiliano na Uchumi wa Mitandao John Tanui ametoa hakikisho kwa wanamitindo kuwa serikali itaendelea kuhakikisha wanafaidi katika kazi zao. Akizungumza alipokutana na wanamitindo pamoja na mkurugenzi wa Meta humu nchini Mercy Ndegwa, Tanui aliwahimiza wanamitindo nchini kutumia maeneo yanayojengwa katika wodi kutoa nafasi za ajira za kidijitali kujiimarisha kimaisha. Kwa upande wao, wanamtindo walishukuru ushirikiano wa serikali na Meta inayowawezesha kupata malipo kupitia video wanazorekodi, huku wakitaka kusaidiwa kuhakikisha wana haki miliki za kazi zao.
Kitambo manze mboka yetu msee hakuwa anajua ati ni mboka ati msee anaweza tegemea, unacheki, lakini saa hii najua ni mboka yenyewe. Hadi mayouth mtaani watakuwa wanaambiana, ama msee akicheki mjunior wake ameanza kucreate content hivi kidogo, anamwambia fuata hiyo line juu ni mboka, unacheki.
For the first time, we are being appreciated. Our efforts are being seen. So this is just to appreciate the State Department for ICT and Digital Economy, because for a very long time, creatives, content creators have been taken for granted. Our job has been taken like a joke.
We are looking at opportunities to support capacity building for creators across the country, which we hope in the course of the year we'll be able to engage more with the creator community across the country through the collaboration in Open University, but even more in terms of workshops and other places.
We want to make sure that they can monetize their talent, they can monetize their creation, they can be able to build brands, they can support our MSMEs to adopt digital platforms for marketing and advertising. We want to see them to focus on niche areas so that they can market our country globally and attract tourism, attract investments to our country.
Na waigizaji katika kaunti ya Busia.